Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Umemsikiliza ANJELA, ni kitu gani kiliclick kwenye akili yako?
Kwanza kabisa nadhani sasa itakuwa ni wakati mzuri kuelezea na watu wakaelewa vision yangu.
Yeah.
Ukisikiza All Night ni ngoma ambayo yani ina malengo ndani yake kwamba okay, it's not just Tanzanian music. Unaelewa? Ni crossover song au global song, naweza nikasema hivyo. So nilikuwa na advantage ya kumshirikisha msanii yoyote wa nje. Mwanzo nilikuwa naanza kufanya Tiwa, lakini nikaona hapana. Yaani nataka something special kwa sababu najua sasa hivi imekuwa mimi for opinion yangu sasa hivi ikoje? Muziki sasa hivi umekuwa ni wazi sana worldwide. Mimi kwa mfano nikipost kitu changu watu yani watu wawili wakimtag Cardi B anaweza kaona, wakimtag Beyonce anaweza kaona. So means kwamba zamani ilikuwa ni ngumu sana mpaka Beyonce aweze kujua kwamba kuna msanii yuko Tanzania, natumia wapi, lakini through Instagram imekuwa rahisi sana. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo wa kufanya na ngoma na ili ngoma kufanya na msanii yote, lakini nilichoogopa ni kwamba ndio maana mwanzo nikasema kwamba album yangu haitakuwa na collaboration yoyote ya Nigeria, kwa sababu ngoma yako ikihit inaonekana kama imehit kwa sababu ya Tiwa Savage, au ngoma yako ikihit inaonekana imehit kwa sababu ya Millard. Yani like you don't show the world like this is my sound, this is my music. So kwa hiyo nikasema no, hapana, kwa sababu naamini ngoma inaweza kufika mbali. Mikakati mizuri, malengo mizuri, different sounds, lakini pia nimeimba vizuri, yai limenyoka, so unajua kabisa inaweza kafika popote pale.
Ya fulani. Yeah.
Sasa nikaona haina haja ya kufanya na mtu ili watu waone kwamba unataka let's say hiyo ngoma hit kupitia yeye. Or maybe we can do a remix baadaye, you never know. So nikasema sasa nataka nifanye na mtu. Nikajiuliza nafanya nani ngoma? Umeona? Tanzania of course kuna wasichana wazuri, waimbaji wengi, mastaa wengi sana wa kike. Japokuwa sio wengi hivyo. So nikawa nafikiria let's say mtu kama Maua Sama. Maua Sama unajua tumefanya nini ile remix ya nyimbo yake ile. Tumefanya ile. Lakini pia Nandy tumefanya Chalizame, ndo kwanza sasa ya watu hawajaichoka ya moto. So nikawa nafikiria marafiki wengi akina Mary Mars akina nani. Lakini nikaona sasa wakati nadhani nilikuwa niko Ghana. Kwa nikapost kwamba nataka, yani mimi nifikiria mpaka nikawa confused kwamba okay nimshirikishe nani. So wakati niko Ghana nikapost kwamba nataka msanii wa kike ambaye anaweza kafit kwenye ngoma nimbe naye. Watu wana comment tofauti tofauti, lakini wengi walimention sana Maua Sama, wengine hivyo. Sasa kuna jamaa kanitag clip ya ANJELA. Kanitag mtu mbona anaimba sana, unaelewa bwana. Lakini pia nikakuta ana ulemavu wa miguu. Ikawa kama kidogo kama imerudisha nyuma hivi, umeona? So nikawa naingia nasikiza zile cover zake, anaimba sana yule dada, umeona? Lakini nilichopenda kilichonipa moyo nikasema mbona ana confidence. Yaani japokuwa vitu vyote of course sawa na matatizo ya miguu, lakini mbona ana confidence sana, mbona anajiamini sana. Yaani hiyo ikanipush sana, nikaona huyu Mwenyezi Mungu kampa kitu ndani yake, kwa sababu of course ana matatizo lakini ana kipaji, lakini pia kampa confidence, anajiamini. So nikabidi nimtext. Nikamtext, na bahati nzuri tukachat. Then after that nikamuita akaja studio na nikataka nimsikie kwanza anaimbaje. Umeona?
Usikie kwanza, upime kwanza.
Nisikie, maana kukuta tu mtu amerekodi lakini akiimba hivi.
Yeah.
Of course so nikamsikiliza, nikamshirikisha kwenye ngoma.
Nice.
Nilipomshirikisha kwenye ngoma kikweli amefanya kitu kizuri sana. Nikasema kwamba kwa hicho alichofanya
Yeah.
nitampa zawadi.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Nitampa zawadi, zawadi ikiwemo ya kwanza ni kuita wazazi wake, then tuweze kuangalia kama anaweza kumsign.
Yeah.
Convince office kwamba tuite wazazi wake tuangalie kama anaweza kufanya makubaliano ya kumsign. Lakini pia nitampeleka India akatibiwe miguu, akafanya operation ya miguu. Kwa hiyo process Dr. Jembe akashaanza kuifanyia, tuangalie anasafirije kwa sababu ana passport, akatafute passport, then soon as possible aende India akatibiwe miguu, then akirudi mimi nitakaa na familia yake tuweze kumsign.
Nice one. Hebu tukae humo kwanza one time alafu tunarudi. Yeah.
Kuja tu na ipo kwenye album inshallah.
Yeah.
Yeah, kwa sababu album haitochelewa sana kutoka. Sijajua tu ni lini tuna submit, ndio maana sijataka kusema.
Mwanamke wa design gani?
Juzi bwana. Unajua wanasemaga uzuri wa mtu upo kwenye macho yake. I just feel like she's a woman kwa sababu mimi in nature kama umenifuatia vizuri mdogo wako since ni became Harmonize, Nimekuwa na relationship tatu tu na very strong. Kuhusu Kajala nitakwambia tu kwamba ni mwanamke ambaye of course I love her, of course she's a beautiful. Lakini kingine mimi namuona kama ni mimi nadhani sababu kwa hiyo. Mimi namuelewa sana Mama Zuu, lakini pia kwanza kabla sisema chochote nichukue nafasi kumshukuru kwa sababu ni mwanamke ambaye mimi amenipa heshima leo naitwa. So hiyo namshukuru kwa hiyo nafasi, na Mwenyezi Mungu amlinde sana siku zote namuombea kwa sababu najua furaha yake ni furaha ya mwanangu pia. Yeye akiwa na tatizo lolote basi mwanangu hawezi kuwa sawa. Lakini mimi na Mama Zuu hatujawahi kuwa wapenzi. Unajua zile kuwa wapenzi yani kwamba mnapika pakua mna chemistry. Hatujawahi kushinda hata siku moja like kuanzia labda masaa 24. Of course ni mtu ambaye she was there, tulikuwa tunakutana na vitu kama hivyo. Lakini hatukuweza kutengeneza chemistry mpaka akawa na ujauzito, lakini pia baada ya ujauzito akapata mtoto, still mimi nilikuwa katika relationship nyingine. Umeona, lakini relationship ilivyoisha nikawa tu niko Menium, ndio ikaenda, na of course ni mtu kitu ambacho kilichangia mpaka relationship yangu na kipimo unaenda muda mwingine unaisha, lakini pia uwepo wa Zuu ulichangia sana relationship ya mwanzo kuisha. Kwa as kama mwanadamu najua kabisa kwamba tukiwa wote mimi na baba Zuu labda mtoto wetu atakuwa, ushaelewa atakuwa atapata malezi bora.
Mm.
Unaweza kufikiria hivyo, lakini ikawa sio hivyo. Kwa hiyo hiyo nayo pia ni tatizo, lakini mimi naamini kamemlea mwenyewe kwa mikono yake ile, hawezi kumuomba eti kuona mtoto anaumwa kwa asimpe dawa. Na mimi siwezi kuwa kichaa eti nimchukue mwanangu anaumwa, kwani nilikuwa naenda naye wapi? Kulikuwa na umuhimu gani wa kwenda na mtoto sehemu ambapo eti nitoke na mtoto ambaye anaumwa niende eti niende naye kwenye tour? It doesn't make sense. Au labda nisafiri niende naye Zanzibar. Hai make sense. Siwezi kutoka na mtoto akiwa anaumwa, mtoto akiwa yuko safi tu. Na of course namshukuru sana Kajala, amekuwa mstari wa mbele sana tukiwa na mtoto, anamtake care na anampenda na anajua, it makes me happy. Na ndio maana mimi mtoto wake likimkuta tatizo usishangae kunaona nakimbia kwenye vitu vya polisi.
Kaja. We're gonna hear this song right now kupitia Empire, au sio bwana? So tuambie kidogo kuhusiana na ngoma yako ANJELA.
Ngoma ya kwangu mimi tu, mbona mkabidhi mtu ngoma?
Ya kwake.
Hapo sawa.
Mimi namshukuru Mungu kwa kuwa nimepata nafasi kwanza ya kufanya hata hiyo chorus. Naamini safari yangu ya muziki inaenda kuwa nzuri. Najua nitafika mbali.
Mbona umekuwa emotional sana ANJELA?
Usije ukalia tu hapa ANJELA.
Ni furaha.
Ukilia tutakupeleka polisi.
Taarifa. Sana wewe ni mzee wa kuwapeleka watu polisi. Leo umeonekana uko polisi HARMONIZE. Sio kwa natafuta nini kule?
Polisi gani unazungumza hivi?
Hivi kumbe ile clip sio ya polisi ile.
Eh?
Ulikuwa kwani sio kituo cha polisi kumbe?
Yaani unamaanisha
Ulikuwa wapi ile HARMONIZE bana? Unajua
Plate number 8.
Ulikuwa wapi ile? Kuna clip yako moja kama uko polisi hivi.
Tatizo polisi bana, sio polisi bana.
Pale kwa mtaani.
Polisi gani bana?
Sema ulikuwa uko busy HARMONIZE pale. Sema ni hivi, yani uko alone namuona anaenda hivi anarudi.
Uko
Chopa haonekani.
Mimi nataka nimuulize kitu HARMONIZE. Hivi HARMONIZE, hebu tuongee very serious.
Yeah.
Yeah. Kuwa na Kajala ilikuwa ni baada ya kutoa ile clip kama ulikuwa uko unafanya rehearsal ukamsifia Kajala ndo akakuelewa, ama mlikuwa kwenye tangu na tangu
huko back in the days,
si ndio?
Sio kwa sababu ile ngoma. Ile ngoma ilikuwa inaelezea tu feeling ambazo like reality ipo, yani ipo hivyo.
Matatizo ya au ulijua utani?
Nilihisi kwanza kutetemeka, ila namshukuru Mungu mwanzo wangu sasa wa ndoto unaonekana.
Okay.
Umekamilika.
Yeah.
Mimi nataka nijue wakati uko nje ulikuwa ukiangalia Konde Gang, kuna picha ambayo unaipata wewe mwenyewe, lakini baadaye ukaja kuingia sasa ukawa ndani mwanafamilia. Ni kitu gani cha tofauti mara kwanza ulikuwa unakifikiria alafu ulivyoingia ukakuta sivyo hivyo?
Hakuna kibaya ambacho nilikuwa nafikiria.
Yeah.
Zaidi sana nilikuwa nikiona Konde Gang naona kwamba da, yani kuna mawazo mengine yalikuwa yanakuja kwamba sasa hivi msanii ili uje kuwa star lazima uwe katika lebo kubwa. Naona siku hizi ndio jinsi ilivyo kwamba ukiwa katika lebo kubwa ndio watu wengi sana watakuona, ndio utakuwa star. Sikutegemea kama nitafika, lakini imekuwa. Nashukuru Mungu niko hapa. Najua mwanzo wangu umekuwa mzuri.
Yes.
Yeah.
Hongera.
Yeah, hongera sana.
Asante.
So Harmonize, the moment.
Yeah. Show CCM Kirumba wakaja watu 15,000, watu 20,000.
Yeah.
Sasa nitashindaje watu 1,000, watu 1,000 kwenye club? So tulivyoenda, alafu mara nyingi baada tu ku announce kwamba the club tour inakuja, watu wengi walinunua shows.
Okay.
Kwa mfano kama labda mtu wa Mwanza tufanya Malaika Beach alinunua show kabisa kwamba okay. Na mwanzo kama uliona vizuri itakiwa ifanyike Kakai, lakini mtu wa Malaika akanunua akasema me I want to pay how much, akalipa. Lakini pia hata mtu wa Geita pia alilipa, mtu wa Shinyanga pia alilipa, mtu wa sehemu ambapo tukuuza show ilikuwa ni wapi ilikuwa? Yeah, Mwanza na Geita ilinunuliwa, afu Shinyanga hatukuuza. Yeah, so maneno of course lazima yawepo, people they always say
Yeah. Yeah. So tour inaendelea lini?
right now I'm better, muda sio mingi nitatangaza, and because my dream is mimi mwaka jana nimefanya shows nyingi sana kwenye stadiums tofauti tofauti.
Yeah.
So nikasema just want customers pia wana miss. Kwa mfano mimi leo nikisikia bana kuna show kwenye show uwanja wa Taifa nitaenda kwa sababu mimi ni mwanajeshi, lakini kuna wengine hawezi kwenda. Hata kusikia Michael Jackson kama anajua kabisa wauni wote wanangu wote wa Temeke watakuwa Manzese na kila kitu.
True.
Umeona bana. So in the club tour nilikuwa ni tour ambayo inanipa opportunity ya kukutana na premium custom, watu ambao like wanapenda hizo turn up, pige picha na vitu kama hivyo. So I have to go through all the regions na kuhakikisha kwamba nafika kila sehemu kama ratiba ilivyokuwa.
Yeah.
Yeah.
Big time. Harmonize Tour vipi process zake nazo?
Harmonize is a brand. Kila wakati kuna Harmonize, okay.
Yeah.
Kuna In the Club Tour ni brand yangu, kuna Harmonize Tour ni brand pia kwangu, lakini pia kuna Harmonize Carnival pia.
Yeah.